Mi kwangu kwa upande wangu kuhusiana na Romain Folz naona kama mimi naenda kinyume kidogo kwa sababu Yanga imesajili wachezaji na miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa nadhani ndo waliotumika katika mchezo wa jana. Na wachezaji waliosajiliwa walisajiliwa hawakuwekewa kwamba hawa watacheza huku, hawa watacheza huku. Kocha alikabidhiwa akaambiwa wachezaji watumie. Alafu sabu aliyofanya Romain Folz zimezaa matunda mazuri. Yanga imecheza, si ndio? Within dakika 70 Yanga anaongoza goli moja ambao alofunga Andambwile. Kocha kaangalia kiufundi kwamba hapa ni sababu gani ambazo zinapelekea hii timu isipate matokeo ya magoli mengi. Akagundua kwamba forward aliyesimama pale mbele anakosa sana magoli, kwamba huyu namba 10 kazi yake ni kumlisha forward, lakini forward anaelishwa anatema hamezi. Kwa akagundua kwamba anahitaji kuongeza washambuliaji wengine, kwa sababu Mzize kaumia kaingia Max. Pacome tayari alionekana alikuwa hayuko vizuri kwa sababu katumia nguvu kubwa kwenye dabi. Ndo kaingizwa nani? Edmund John, kaingizwa na Celestine Ecua, wamekuja wamepata matokeo mazuri. Sasa wewe mchambuzi wa Simba unayeumizwa na matokeo ya Yanga unashindwa kusema kwamba naumizwa, naumia. Wale wanaosema vile wanaumia yale matokeo wanatafuta sasa visingizio. Nasikia Romain Folz hajui kufanya sabu, si Romain Folz kalienda kalirudi. Kipindi kile ambacho Yanga anawafunga kina Zola ni goli 7 ilikuwa ni hapa Tanzania, Benjamin Mkapa. Alafu unampomzungumzia hawa timu waliocheza nao Yanga jana, Wiliete ni bingwa. Ile ni klabu bingwa.
Bingwa.
Wanacheza mabingwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo usifikiri kwamba kila timu itakuwa sawa na Zolan jamani, kwamba utapiga goli 7 goli 8. Alafu waelewe kwamba Mayele sio Dube. Kuna utofauti wa Mayele na Dube. Kwa hiyo inabidi wakubaliane na uhalisia. Sasa hawa wachambuzi wanachukulia udhaifu wa Dube wa kukosa magoli ndo wanamuunganishia kocha. Sasa kocha inamhusu nini? Kama zile nafasi Dube angekuwa anafunga kocha angesemwa. Ikoso makosa yake. Yaani kocha anakupa mbinu. Kufunga ni uwezo binafsi wa mchezaji. Sasa kocha anakosa gani? Wanaomsema Romain Folz wana chuki binafsi.
Lakini tukimwangalia Romain Folz tangu aanze kucheza mechi, tangu afike hapa Dar es Salaam Young Africans, mechi kama tatu hivi ambazo ni tough kwa kweli, zote ameweza kushinda. Pengine wanaweza wakamwamini kwa staili anayotumia.
Ngoja nikwambie kitu kidogo. Romain Folz amecheza mechi 3. Katika mechi 3 ameshinda goli 7. Takwimu ya yule kocha, mechi 3 goli 7, ameruhusu goli moja la kufungwa. Na hilo goli kafunga Andambwile. Kajifunga mwenyewe. Na hizo mechi 3 zote kacheza na timu bingwa. Rayon Sport bingwa. Ameshika sio nafasi ya 3, si ndio? Kwenye ligi yao. Umeelewa? Haya, ukija Simba nafasi ya pili. Ukija Wiliete nafasi, bado anacheza na mabingwa, hachezi na timu zilizoshuka daraja. Sasa kwa mechi 3 goli 7 na ameruhusu moja tena la kujifunga. Unamsemaje ni kocha mbovu? Watu hawajui takwimu, watu hawafuatili mpira. Yaani goli 7 za kufunga mechi 3. Brother, una chuki zako au mpendi ule kocha? Au hujui mpira, au hujui takwimu?
Au ni chuki hizo?
Au chuki binafsi? Kwa sababu ile goli moja aliloruhusu ni Andambwile ndo kafunga. Na maana bila Andambwile kujifunga katika mechi ya Rayon Sport mpaka sasa hivi alikuwa amefunga goli 7 na hajaruhusu goli lolote. Mimi kwangu nikimwangalia yule kocha namuona anajua mpira na ana akili ya mpira.
Unajua?
Shida sio kufunga. Unajua kuna watu wanafunga na wanafungwa. Tuitambue Simba kwenye mechi 3 imeruhusu goli ngapi? Kama hujakuta ni goli 8 amefungwa.
Sema bwana.
Na wamsemi Fadlu. Fadlu amefungwa goli 4 kwa 3 pre-season kule. Fadlu amekuja amefungwa na Yanga. Na kule pre-season kafungwa mechi 2 kama goli 8 karuhusu. Lakini hamna mtu anatoka anamsema Fadlu ni kocha mdogo. Huyo Romain Folz utasikia ana ni mbinu tu za kuwachanganya Yanga waonekane kwamba hawana wanachokifanya. Lakini mwangalia karuhusu goli ngapi na kashinda goli ngapi. Kuna mechi alikuwa anapiga pale Avic Town, kocha anawakanda watu vibaya mno. Tabora United kafungwa goli ngapi? Mbona wasemi? Wana chuki tu binafsi na ule kocha. Ule kocha mwanangu, mimi niwaombe tu uongozi wa Yanga na mashabiki wao watulivu.
Lakini ukiangalia namna alivyomtazama Aziz Andabwile, unadhani kaona kitu gani mpaka sasa hivi anamwamini na anaonekana kichapa kweli kweli?
Nisikilize, yule kocha anajua mpira. Yule kocha watu wanawafufua sasa hivi kwenye Yanga ni watu ambao walikuwa washakatiwa tamaa. Unajua watu wanatamani wamuone Musa Balakonte akianza ili wachambuzi wapate nafasi ya kumchambua. Kocha amewanyima kodi, anaanza Andambwile na anakichafua. Wanatamani wamuone Celestine Ecua akianza ili wapate cha kumchambua. Kocha kawanyima kodi, anaanza Max, anaanza Mzize. Kwa wachambuzi wanakosa fakta ya kuikosoa Yanga. Kwa wanaenda kumkosoa yeye mwenyewe. Kwa nini hawaanzishi hawa? Sio, unanielewa? Lakini ukimwangalia kocha, wachezaji wanaoanza wanafanya vizuri. Sio, unaelewa? Bakari Nondo Mwamnyeto anaanza, ile timu wanamaliza hawana on target yenye madhara. Sio, unanielewa? Mwamnyeto na Baka hawana on target yenye madhara. On target zote Diarra adaka kwa mkono mmoja. Kwa unakuja kuelewa ni kiasi gani kocha anajua kwamba hii timu niende nayo vipi na wacheze vipi. Tumecheza jamani, sio hata nimzungumzieje Romain Folz. Anajua mpira. Sema watu sasa kinacholeta shida wanaomuandika vibaya wanakosa wachezaji wa kuwachambua, kwa sababu Musa Balakonte unamchambua kwenye kipi? Akiingia dakika zake 20 30 anafanya vizuri. Wanatamani wamuone waanze kusema oh, Musa Balakonte upepo unakata, pumzi inakata dakika ya ngapi, sio dakika. Sasa hivyo vitu Andambwile hakuonyeshi. Kocha ameficha hizo kodi. Kwa hiyo ni shida kwamba Romain Folz anawanyima wachambuzi kitu cha kuchambua.
Mchome, nataka tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Msimu uliopita alianza vibaya kweli kweli, lakini mwishoni akamaliza vizuri. Tunaona msimu huu alichokifanya jana ni kama vile kaaibisha. Unamzungumziaje?
Mwandishi sikiliza. Dube hajafunga.
Kafunga hatua ya mwishoni kabisa.
Eh? Wakitoa tuzo top scorer anachukua nani? Leo hii ligi ya klabu bingwa imeisha, nani top scorer? Si Dube.
Dube
Tena herufi wataangalia herufi D iko mwanzoni. Dube kafunga. Kukosa kwa Dube, kukosa Dube, Dube sio standing striker. Dube sio standing striker. Sio striker anayesimama. Dube ni force striker, yani mwekee njiani mkimbizane akatupie. Tena ni second striker. Baada ya first striker kuonekana hayuko vizuri kiafya, and Boyd na aliumia kwenye mazoezi. Ndio maana Dube anacheza. Unaelewa vizuri? Kama second striker. Dube unaona mipira anayotaka Dube ndio ile anaofunga goli. Kwamba wewe chukua niwekee kwenye njia tutembee, mimi nikachague engo. Magoli kama yale Dube hakuachi. Lakini Dube kasimama umletee miguuni. Ah, wewe afunge. Ni ngumu sana Dube kufunga. So standing striker.
Kuachwa muda mrefu vile ndani bila kufanya mabadiliko ni sahihi kweli?
Ni sawa. Sasa unataka timu icheze bila striker. Angecheza nani striker bila Dube? Kwa Dube kucheza bila striker, nani kucheza muda mrefu ni sawa. Na kocha alikuwa anamuamini kwamba atafunga. Dube anakosa, lakini kosa yake ni kwa sababu anajua kwa position ya mpira. Kuna maforward mfano Mukwala hakai position. Aya, unamwangalia Jonathan Sowah hakai position. Na ndio maana inaonekana hawakosi magoli. Lakini Prince Dube anakaa kwenye nafasi. Mipira inamkuta yuko kwenye nafasi yake, ni forward anaitambua nafasi yake ya kukaa. Na ndio maana inaonekana anakosa magoli mengi, lakini Dube ni forward. Mzuri tu.
Sasa Mchome, ukiangalia ile tiba ambayo alikuwa anaitafuta ya msimu uliopita Young Africans kushindwa kumaliza pale mbele, unaona kweli hata msimu huu itaendelea kubakia vile kwamba bado unahitaji ile tiba kufanyika, kwa sababu wanaenda kukutana mashindano tena makubwa zaidi ya jana.
Yanga si imeshinda goli 3 mwandishi.
Ndio.
Wewe ulitaka ishinde ngapi? Yaani wewe maoni yako wewe.
Kutana timu ambazo zina
Yaani wewe ulitaka Yanga ashinde goli ngapi?
zile nafasi ambazo zimepatikana hapo hazijatumika.
Wewe ulitaka ashinde ngapi? Maana kashinda 3. Ulitaka ashinde ngapi?
At least angalau hata tano pia hiyo.
Ndio ulitaka wewe. Kwa wewe ulienda kuangalia mpira unataka Yanga ashinde 5.
Kwa sababu nafasi zilizopatikana.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Nafasi zilizopatikana.
Twende taratibu, wewe shabiki wa Yanga.
Mimi naangalia mpira.
Sio shabiki.
Sio shabiki.
Kwa hiyo ulitaka Yanga ashinde 5 lakini.
Kwa nafasi zilizopatikana walikuwa wanastahili kufunga zaidi ya goli 5.
Yaani ungejisikia raha Yanga angeshinda 5.
Ningefurahi.
Ungefurahi Yanga angeshinda 5. Kwa alivyoshinda 3 hujafurahi.
Nimeona kama vile kuna shida pale mbele Mchome.
Pale mbele hamna shida. Timu yenye shida haina uwezo wa kukosa nafasi ulizotaja. Yanga inatengeneza nafasi. Sikiza nikwambie, ile ni klabu bingwa. Ile sio NBC, ile sio CRDB, ile sio shirikisho, ile ni klabu bingwa. Mbona mwapongeze hata na ule golikipa? Kwani Dube alikuwa anapiga nje? Sasa anapiga ndani, golikipa anacheza. Alikuwa apige on target.
Kati hizo nafasi zote unazotaja alipiga nje.
Piga ndani.
Sasa kwa nini usimpongeze na golikipa?
Kwa hiyo kipa ndo kacheza.
Kipa kacheza, kapiga ndani, kipa kacheza. Sasa yeye ana makosa gani? Nye vipi mnatengeneza ajenda za ovyo? Kapiga nje Dube, kapiga ndani.
Piga ndani.
Sasa unamlaumu nani? Mpongeze na kipa kacheza. Ile timu kabla Yanga hajakutana, siku tunaambiwa imejaa wa Brazil mule ndani. Kwamba wa Brazil wamejaa, sio wa Brazil wanajua Yanga anaenda kupigika kule na nini, sio maneno kwa yanaendelea. Sasa hau unamlaumu tena leo Prince Dube kukosa. Golikipa mzuri wa Wiliete Kadaka, kwani Dube alikuwa anapiga nje. Kacheza vizuri, mimi nampongeza sana.
Mohamed Doumbia vipi?
Kiwango bora kabisa.
Wamesajili Dume.
Yaani Doumbia ni mrithi sahihi wa Aziz Ki. Sifa kubwa namba 10 X Factor ni ile kumlisha mtu. Ni mchezaji ambaye Simba si tumemkosa. Unaona kuna pasi alikuwa anapiga zinavuka ukuta, anapiga pasi inapasua ukuta, Dube golikipa anapiga, golikipa anacheza. Sasa utamlaumu nani? Doumbia mchezaji mzuri. Mimi kwangu kwa kweli kiwango cha Yanga cha jana nimeridhika nacho.
Mchome kuhusiana
Fadlu kachoka, wachezaji aliowaomba hajapewa. Alafu akifungwa analaumiwa yeye. Sasa wewe unabaki unafanya nini? Mimi nimeomba wachezaji wangu, nileteeni hawa watu. Management imeshindwa kuwasajili wale wachezaji. Timu ikifungwa unamlaumu nani? Wewe mwenyewe sema ndugu mwandishi, unamlaumu nani? Akati wachezaji Fadlu aliowaomba tumewakosa kumpa. Kwa Fadlu anaondoka zake, anaona sana anafanya kazi na viongozi wa aina gani? Mimi natoa proposal yangu, haifanyiwi kazi. Alafu mnasajili wachezaji mnawataka nyie. Timu ikifungwa lawama anapewa kocha. Sasa kama mimi kocha nabaki nafanya, naondoka zangu na mimi.
itakuwa vipi sasa kama akiondoka na timu ndo kwa yeye ndo aliyeizoea vizuri?
Kwani Simba wewe unavyohisi msimu huu tunachukua ubingwa? Hamna.
Mchome.
Watakuja wale wale kupigania nafasi ya tatu ya nne kama kawaida.
Sajili wote ule msichukue ubingwa.
Sasa usajili gani wa maana? Sasa angeomba X Factor pale kama angekuwa wachezaji wa thamani wapo. Hatuna X Factor ndio maana anaomba. Kwa hiyo ni wa kawaida.
Mchome, shukrani.
Pamoja sana.